Nilikana wito hata kumpuuza Mwokozi wa wote. Nilitanga mbali na kuzama dhambini aliponiita. Sina la kumpa Yesu Mwokozi wangu aliyenitwaa, ila kumshukuru kwa kunisubiri, ila kumshukuru kwa kunisubiri. Alinisubiri Yesu.
Watu wa Mungu, hapo njia ya wokovu ikaanza kuelekezwa. Na watu wa Mungu, ni kweli kwamba kazi hiyo ilipoanza tunaiona ikimalizikia kwa msalaba wa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Leo nataka tuanze kwa kufungua kitabu cha Warumi 3 aya yake ya 23. Kitabu cha Warumi 3 aya yake ya 23. Neno la Mungu linasema, for all have sinned and come short of the glory of God. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Watu wa Mungu, ni kweli kwamba kwa sababu mwanadamu amepungukiwa na utukufu wa Mungu na amefanya dhambi, kile anachohitaji watu wa Mungu, kwa sababu amepungukiwa, anahitaji damu ya Yesu Kristo ili kwamba apate kuokolewa kwa neema. Biblia inaendelea kusema katika kitabu cha Warumi 6 aya yake ya 23, Biblia inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Watu wa Mungu, ni kweli kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele ambao uko katika Kristo Yesu mwana wa Mungu. Leo hii watu wa Mungu, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwamba kupitia kwa Yesu Kristo mwanae, yeye alikuja katika dunia kulipa mshahara wa dhambi wa kila mmoja ambaye atamkubali huyu Kristo kama mwokozi wa maisha yake. Watu wa Mungu, tunachohitaji ni sisi kukubali kwamba hakika Yesu Kristo mwana wa Mungu alizichukua dhambi zetu, akafa kwa msalaba, akashikwa na akafufuka katika ushindi mkuu. Hivyo akatangaza wokovu wa wanadamu wote, akakubali kuibeba kikombe cha wokovu ambaye leo tuna kila sababu ya kuenda mbele za Mungu na ujasiri na damu yake ya dhabihu. Watu wa Mungu, katika kitabu cha Mathayo, 9, Yesu anasema maneno haya. Mathayo 9 aya yake ya 13. Neno la Mungu linasema, lakini nendeni mukajifunze maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, kwa maana sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi. Watu wa Mungu, hapa Bwana Yesu anasema kwamba yeye lakini anataka wajifundishe, na leo hii tunahitaji kujifundisha mbele za Mungu, kwa sababu yeye anasema Yesu kwamba nataka rehema wala si sadaka, kwa maana sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi, ili wapate kuokolewa. Watu wa Mungu, Biblia inaposema, Yesu anaposema kwamba sio sadaka anayohitaji kwetu, ya kwanza yeye amelipa Kile anachohitaji kwa wanadamu ni kule kujitoa na kurudia Mungu wao, ili Mungu huyo apate kuwaokoa nafsi zao. Watu wa Mungu, hapa Yesu anasema sihitaji sadaka, kama vile Mungu alivyomwambia Sauli mwana wa Kishi kwamba sihitaji, sikukutuma uende kuleta sadaka za wanyama walionona kutoka huko na kumuleta mfalme Agagi, lakini kile nilichokutuma ni kwamba uende uangamize kabisa, kwa sababu wameniasi, nawe umeniasi hivyo hivyo kwa kwenda kukataa kunitii. Watu wa Mungu, Sauli akakosa kutii, akaleta sadaka, lakini Mungu akamwambia kwamba kutii ni bora kuliko sadaka, kutii ni bora kuliko dhabihu. Wale ambao hawajakubali kuitikia injili ya Bwana Yesu ili kwamba wamtii yeye na watii amri zake kama anavyoagiza, maana anasema, watu wa Mungu, katika kitabu cha Yohana 14 aya yake ya 15 akisema, mkinipenda mutazishika amri zangu. 15 aya 13 kitabu cha Yohana, Yesu anasema nyinyi mumekuwa rafiki zangu kama mtatenda ninayowaamuru. Watu wa Mungu, wale ambao wamenyenyekeshwa ili wapate wokovu wa Bwana Yesu, kile wanachohitaji kuleta kwa Bwana Yesu ni mioyo yao ya unyenyekevu ili apate kuwaokoa nafsi zao. Yesu hahitaji sadaka ili kwamba uokolewe. Hivyo watu wa Mungu, mafundisho ya uongo yakaingia katika kanisa, watu wakaanza kununua wokovu. Wokovu hauwezi kununuliwa, maana fidia ya nafsi ya mtu ni juu sana, na gharama yake hakuna mwanadamu ambaye ataiweza. Ndiyo maana Daudi anaposema katika kitabu cha Zaburi 49, neno la Mungu linasema maneno haya. Zaburi 49, Biblia inasema 49 aya yake ya 7, Biblia inasema, wacha nianzie 6. Biblia inasema, waao wanaozitumainia mali zao na kujisifia wingi wa utajiri, hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake. Maana fidia ya nafsi zao ina gharama, wala hana budi kuiacha hata milele, aishi siku zote asilione kaburi. Watu wa Mungu, neno la Mungu linatuambia kwamba gharama ya mwanadamu, fidia ya dhambi, fidia ya wokovu wa mtu haiwezi kununuliwa kwa sadaka, haiwezi kununuliwa kwa hela ama rupia ama dola ya wanadamu. Yeye ameinunua. Biblia imetuambia katika hiyo Zaburi ya 49 aya yake ya 7, hakuna mtu awezaye kukomboa ndugu yake wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake. Maana aya ya 8 inasema, maana fidia ya nafsi zao ina gharama, wala hana budi kuiacha hata milele. Watu wa Mungu, ndiyo maana Yesu akaja mwenyewe, mbingu zikateremka ili kwamba neema ya Mungu ikutane na dhambi ya mwanadamu. Yesu akainuliwa juu ili neema ya Mungu iinuliwe kama ile nyoka ya saba Ambayo Musa aliambiwa ainue kule jangwani, na yeyote ambaye alikuwa ameumwa na nyoka akiangalia apate uponyaji. Hivyo ndivyo ilivyo, watu wa Mungu, kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu ameinuliwa juu ili yeyote ambaye atachukua nafasi yake ili aangalie Yesu msalabani apate wokovu wa milele, sio sadaka. Yesu anasema sio sadaka zenu za wanyama, maana fidia ya watu ni ya juu mno. Watu wa Mungu, ndiyo maana katika kitabu cha Yohana 3 aya ya 16, Bwana Yesu, Biblia inasema kwamba kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Watu wa Mungu, kile tunachohitaji katika dunia hii, rehema za Mungu zimekuja. Ndiyo maana Yesu akasema katika hiyo kitabu cha Mathayo tuliyoisoma 9:13 kwamba nahitaji rehema, siyo sadaka. Anachohitaji ni wale ambao watanyenyekea ili wapate neema mbele za Mungu. Biblia inasema mtumishi wa Mungu Noa akapata rehema mbele za Mungu. Wewe unachohitaji ni kunyenyekea ili upate rehema za Bwana Mungu, maana ameilipia. Watu wa Mungu, Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 6 aya yake ya 31. Neno la Mungu, samahani, 6 aya yake ya 3. Biblia inasema, basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu. Hapa tunaona Injili ilipoendelea kuhubiriwa katika ulimwengu na wanafunzi wa Yesu waliotumwa ili wapeleke ujumbe katika ulimwengu wote, ilihitajika kwamba wagawe majukumu ili kazi ya Mungu ya wokovu iwafikie wanadamu. Biblia inasema kwamba akawaambia, basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili. Hawa waliochaguliwa, watu wa Mungu, Biblia inasema kwamba yeye alichohitaji ni kwamba hao watu watakaosaidia katika kazi ya huduma ili wawafikie wengine kwa ajili ya wokovu, ilidai kwamba wawe watu ambao wamejawa na Roho wa Mungu, wale ambao wanasemwa vizuri, yaani ripoti yao ni nzuri. Pia walikuwa pia na hekima, walikuwa wachaguliwe ili wachukue majukumu ya kutangaza wokovu kwa njia ya unyenyekevu. Watu wa Mungu, katika kitabu cha waraka wa Yohana, kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 1 aya ya 9, yeye Yohana anasema maneno haya. Waraka wa kwanza wa Yohana 1 aya yake ya 9, neno la Mungu linasema maneno haya: tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
Watu wa Mungu, tunachohitaji ili tuokolewe ni sisi kutubu dhambi zetu. Biblia inasema kwamba yeye ambaye ataziungama dhambi, Mungu yeye ni mwaminifu, yeye Yesu ni mwaminifu ili atuondolee dhambi zetu zote na kutusafisha na udhalimu wote. Watu wa Mungu, hivyo ni kweli. Ndiyo maana anasema katika aya hiyo ya 10 kwamba tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo mwetu. Yeyote ambaye hana budi kutubu, basi Biblia inatuambia kwamba yeye atakuwa mwongo, na hivyo neema za Mungu haziwezi kuwa juu yake. Watu wa Mungu unaosikia sauti hii, tunachohitaji ni kutubu dhambi zetu ili tupate kukubalika kama watoto wa Mungu. Watu wa Mungu, kitabu cha Yohana, kitabu cha Injili ya Yohana, Injili kama ilivyoandikwa na Yohana 1 aya yake ya 12, neno la Mungu linasema kwamba bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndiyo wale waliaminio jina la Bwana Yesu. Watu wa Mungu, hapa Biblia inatuambia kwamba bali wote waliompokea Yesu Kristo wakaliamini jina lake, basi wataokolewa. Na wewe umelikubali, umemkubali Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yako, na katika jina hilo ulimwengu wote ndimi zitakiri na magoti yatapigwa kwa wote wale ambao watamkubali yeye. Anabudi kuwafanya wawe watoto wa Mungu na wapokee kipaji cha uzima wa milele ndani yao. Watu wa Mungu, aya ya 13 Biblia inasema waliozaliwa si kwa damu, bali wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Watu wa Mungu, ni kweli kwamba wale ambao watafanyika wana wa Mungu sio kufanywa wana kwa njia ya kuzaliwa na nyama na damu, bali wale ambao walizaliwa na Mungu na kwa mapenzi yake Mungu mwenyewe, wakanunuliwa kwa damu ya mwana kondoo, wakakubalika ili waitwe wana wa Mungu. Watu wa Mungu, ili kwamba tupate kuongoka na kumrudia Bwana, tunachohitaji ili tupate kuongoka, Biblia inatuambia katika kitabu cha Yohana, Yohana 3 aya yake ya 3 mpaka aya 6, Biblia inasema maneno haya. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa mbinguni. Watu wa Mungu, hapa tunamuona Yesu akimwambia Nikodemo kwamba kama hawezi kuzaliwa mara ya pili hawezi kuona hakika ufalme wa mbinguni. Aya ya 4 Biblia inasema Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Awezaje kuingia tumboni mwa mama yangu, mama yake mara ya pili akazaliwa? Aya ya 5 Yesu akamjibu akasema, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa mbinguni. Watu wa Mungu, kama hatuwezi kubatizwa kama Yesu Kristo, Ufalme wa mbinguni hakika hatuwezi kukanyaga. Ndiyo maana anasema, verily, verily, I say unto you, except a man is born of water and of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God. Aya ya 6 anasema, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Watu wa Mungu, wale ambao wataokolewa na kuongoka ni wale ambao wako tayari kubatizwa katika maji mengi ili wakubalike kama wana wa Mungu ambaye amewanunua, wakashikwa na yeye, wakakufa kwa msalaba na Bwana Yesu, wakashikwa na yeye, kisha wakawa wamefufuka na yeye kwa ushindi, ili tupate kuyashinda mauti, ili tuwe na uzima wa milele. Kitabu cha Matendo 3:19, Matendo 3 aya yake ya 19, neno la Mungu linasema maneno haya. 3 aya ya 19, mtumishi wa Mungu Paulo akawaambia, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuweko kwake Bwana. Watu wa Mungu, hapa neno la Mungu linasema kwamba tunachohitaji ni kutubu ili tumrejee Mungu, ili kwamba dhambi zetu zipate kuvutwa, zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Watu wa Mungu, wakati dhambi zetu zitakuwa zimesafishwa, wakati dhambi zetu zitakuwa zimeoshwa na damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, basi tutakuwa na uhakika wa kuwa wana wa Mungu ambao watakubalika kama watoto wa Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi, neno la Mungu linasema Warumi 9 aya yake ya kwanza, na nitaruka niende aya ya 14. Biblia inasema, nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo, dhamira yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu. Mtumishi wa Mungu Paulo anawaambia kwamba nasema ukweli katika Kristo Yesu na sisemi uongo, dhambi yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu, dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu. Watu wa Mungu, aya ya 14 Biblia inasema, tuseme nini basi? Kuna udhalimu kwa Mungu? Hasha! Ana swali anauliza, kwani kwa Mungu kuna udhalimu? Hasha, haiwezekani kwa Mungu. Yeye si mwanadamu ili aseme uongo, bali atasema ukweli kwa wale walio na masikio ili wapate kusikia na kuongoka na kuokolewa. Watu wa Mungu, neno la Mungu katika hiyo Yohana 20 aya 31, Bwana Yesu anasema, kitabu cha Yohana 20 aya yake ya 31, neno la Mungu linasema maneno haya: lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Haleluya, watu wa Mungu. Biblia inasema kwamba Yesu yeye, maneno yote yaliyoandikwa katika Injili hii ni kwamba yapate kubainika bayana kwamba Yeye Yesu Kristo mwana wa Mungu, yeye katika yule atakayemwamini atakuwa na uzima wa milele, hivyo ataokolewa awe na uzima huo wa milele. Watu wa Mungu, Petro naye katika kitabu cha Petero wa kwanza 1, Petero wa kwanza 1 aya 18 na aya yake ya 19. Biblia inasema maneno haya: nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au kwa dhahabu, mupate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu. Watu wa Mungu, neno la Mungu linasema ninyi mnafaa kufahamu ya kwamba nyinyi, wewe na mimi, tulikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, sio kwa fedha au kwa dhahabu, bali tunaagizwa kwa upendo tupate kutii na kubadilisha mienendo yetu, ili kwamba sisi ambao hatukuwa tunastahili tupate kupokelewa kama wana wa Mungu. Watu wa Mungu, ni kweli kwamba tunahitaji hakika kumpokea Yesu ili tupate kufaa, tuwache mienendo yetu isiyofaa ambayo tuliipokea kwa baba zetu. Wacha nikwambie leo, kama wewe utafuata baba yako na babu yako yale walioyafanya yasiyostahili, basi utakuja kuingia katika shida. Kuna uwezekano hata hivyo unataka kufuata mchungaji wako ambaye yeye anatafuta sadaka, sio kutafuta jinsi atakufundisha ili ukubali ukweli wa neno la Mungu. Leo nataka kukwambia wewe na mimi tutahukumiwa mara mbili ya wale wa kawaida. Maana wewe kama mchungaji, kama huwezi kusoma na kuelekeza watu katika kweli, basi utapoteza kiwango kikubwa hata kuliko wale ambao unawaongoza. Biblia ikaendelea kusema katika aya 19, kitabu ni Petero wa kwanza 1 aya 19. Biblia inasema bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Watu wa Mungu, tuliokolewa kwa damu isiyo na waa, damu isiyo na dhambi. Dhambi hiyo ndiyo inaoosha dhambi, damu ya mwana kondoo. Na nimesema sisi kama wachungaji, Biblia inasema tutakuja ulizwa kupeana hesabu ya wale ambao hatukuwaelekeza sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Biblia inaniambia kwamba mimi kama mchungaji nafaa kuwaelekeza na kufundisha. Ndiyo maana siku hii ya leo, watu wa Mungu, niko tayari kuwafundisha yale ambayo neno la Mungu linasema, ili tupate kukubali wokovu wa Bwana Yesu, ili akija kwa utukufu tuwe katika wale ambao watampokea na tuende nyumbani. Ndiyo maana yeye anatuambia katika kitabu cha Ezekieli, ninapomalizia watu wa Mungu, ninapoelekea kumaliza, neno la Mungu linasema katika kitabu cha Ezekieli 22 aya yake ya 8, umevidharau vitu vyangu vitakatifu, umezitia unajisi sabato zangu. Watu wa Mungu, watu wengi wameendelea kudharau Mambo matakatifu ya Mungu, na kwa sababu hiyo hata sabato ya Mungu wameitia unajisi. Biblia inasema katika kitabu cha Ezekieli 22 aya yake ya 26 kwamba makuhani wake wameiharibu sheria yangu, wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu, hawaweki tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote. Watu wa Mungu, tunachohitajika sisi kama wachungaji ili tuwaelekeze watu katika kuokolewa, katika uongofu wa Bwana Yesu, tunachohitaji kwanza ni kwa kuwafundisha ili wapate kupambanua vitu vichafu na vitu visivyo vichafu, yaani vitu visafi. Na hivyo pia akaendelea kusema kwamba hawaweki tofauti kati ya vitu vya kutumiwa siku zote, wala hawakuwafundisha watu kupambanua. Watu wa Mungu, Biblia inasema kwamba nao wamefumba macho yao wasisiangalie sabato zangu, nami nimetiwa unajisi kati yao. Watu wa Mungu, wale ambao sisi ni viongozi, neno la Mungu linasema kwamba makuhani, wachungaji, mabadiri, wao ndio tunawaongoza watu wa Mungu tukiwapoteza. Lakini Biblia inasema, Bwana Mungu anasema kwamba makuhani wake wameiharibu sheria yangu. Ni Bwana Mungu anasema, kisha anasema kwamba wamefumba macho yao ili wasiangalie sabato zangu, na kwa sababu hiyo nimedharauliwa katikati yao. Watu wa Mungu, hii madharau ambayo tunaendelea kumwonyesha Mungu itafika mwisho, itafika mwisho. Nawaambia, wokovu wa Mungu umenunuliwa. Sikia aya ya 27, aya 27, kitabu ni Ezekieli 22. Biblia inasema wakuu wake kati yake wamekuwa kama umbwa mwitu wakirarua mawindo ili kumwaga damu na kuharibu roho za watu wapate faida kwa njia isiyo halali. Watu wa Mungu, anaendelea kusema, na manabii wake wamewapaka chokaa isiyokorogwa vema, wakiona ubatili na kuwatabiria maneno ya uongo, wakisema Bwana Mungu asema hivi, iwapo Bwana hakusema neno. Watu wa Mungu, manabii wamejaa katika dunia, wachungaji wamejaa katika dunia, ambao wamegeuza kundi la Mungu kuwa mawindo yao. Wamegeuza, wengine wanatabiria wengine, wamepigana katika boma zao, wamefukuzana, wengine hata wakuli nyumbani mwao, kwa sababu ameenda kwa nabii wa uongo na amemwambia mke wako anakuua. Na kwa sababu hiyo vita vimekuwa kila kona, kwa sababu ya hao watu wakisema Bwana amenionyesha na si Mungu amemuonyesha. Wamepoteza mioyo za watu kutoka kwa wokovu wa Bwana Mungu. Watu wa Mungu, neno la Mungu jioni hii ya leo, nataka tunapofikiria kwamba tunahitaji kusimama na Mungu ili tupate kusimama katika uongofu, ili Yesu atakapokuja katika utukufu apate kwamba mimi na wewe tuko tayari ili tuende nyumbani. Watu wa Mungu, jioni ya leo nataka nimalizie hapo nikiuliza wewe, kama siku ya leo unapoangalia na kutafakari maisha yako, unaona unahitaji damu ya Yesu Kristo katika maisha yako. Naomba kama uko katika ukumbi huu na umetambua kwamba Katika maisha yako unachohitaji ni damu ya mwana kondoo pekee ndiyo itakayekuokoa, sio mchungaji wako, si huyu mchungaji anayewahubiria, bali yeye ni chombo tu, anayeokoa ni Yesu Kristo. Inuka kwa miguu yako miwili ninapoenda kuomba. Na wewe ambao uko nyumbani, naomba kwamba pia mahali popote ulipo, uwe kwa barabara, naomba kwamba uchukue nafasi yako ili utafakari ninapoomba pamoja nawe. Tuombe. Mtakatifu na Mungu wetu wa mbinguni aishiye mahali pa juu, Mtakatifu wa Israeli, asante kwa sababu ya neema na rehema zako nyingi ambazo zilifanya mbingu iteremke ili kuje iniokoe mimi mdhambi nisiyostahili, ili kwamba na mimi nisafishwe, nihesabiwe haki pasipo chochote. Baba, naomba na kukushukuru kwamba endelea kushika watoto wako wanaosikia sauti hii, uwabadilishe kwa utukufu wa jina lako, ili utakapokuja katika mawingu kwa utukufu na jeshi la malaika, Baba, kila mmoja wetu apate nafasi ya kuimba wimbo wa Musa na wimbo wa mwana kondoo wa Mungu aliye hai. Mungu wa neema zote, kuna wale pia ambao bado wako katika bonde la kufanya uamuzi. Naomba kwamba Kristo Yesu, mkono wako si mfupi kuokoa yule ambaye amepotelea katika ulevi. Mkono wako si mfupi uokoe yule ambaye amepotelea katika usharati. Mkono wako si mfupi upate kuokoa yule ambaye amepotelea katika uchawi. Mkono wako si mfupi upate kuwaokoa hata wale ambao ni washirikina, wale ambao ni manabii wa uongo. Naomba kwamba Kristo Yesu, kwa neema na huruma zako, mkono wako uwarudishe ili warudi katika neno lako, ili wapate kuokolewa. Mungu wa neema, nakushukuru na lihimidi jina lako. Naomba kwamba kuna wengine ambao ni wagonjwa, naomba upate kuwaponya. Naomba kwa wale wanaosafiri, neema zako ziwe juu yao. Naomba kwamba Kristo Yesu, kwa mkono wako wa huruma, usimame na kila mmoja wetu, hata katika usiku huu uwe nasi, na kesho asubuhi uturudishe na uendelee kuzungumza nasi, maana tumeomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo ambaye ni pekee mkombozi wetu, na kila mtu asema amina. Mungu wa neema awabariki sana.
Nilikana wito hata kumpuuza Mwokozi wa wote. Nilitanga mbali na kuzama dhambini aliponiita. Sina la kumpa Yesu Mwokozi wangu aliyenitwaa, ila kumshukuru kwa kunisubiri, ila kumshukuru kwa kunisubiri. Alinisubiri Yesu nilipopotea, japo nilimkana yeye hakunisahau. Sasa kwake nitakaa milele daima. Alinisubiri Yesu nilipopotea, japo nilimkana yeye hakunisahau. Sasa kwake nitakaa Na Yesu kuna machungu mengi, majuto si haba. Furaha ipo kote, manung'uniko